Okay, nisisahau hii point. Kwa sababu unavitazamia vinavyoonekanika. Sema amen.
Amen.
Hata kuomba kwako itakuwa ni juu ya vile unavyoviona. Vile vinavyoonekana,
Tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana.
Bali visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana
Vinavyoonekana ni vya muda tu,
bali visivyoonekana ni vya milele.
Visivyoonekana ni vya milele. Narudia tena. Hauwezi ukawa mtu wa imani kama macho yako yapo kwenye vitu vinavyoonekanika, yapo kwenye vitu vinavyokuzunguka, yapo kwa watu wanaokuzunguka. Sema amen. Sema tena amen. Mungu na atusaidie. Haleluya. Ninakufundisha gredi za imani, ninakufundisha viwango vya imani.
Amen.
Mtu wa imani aombi kulingana na mazingira, aombi kulingana na mambo anayopitia. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Haujanielewa. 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 Nakupa mfano.
Amen.
Unaenda kanisani, unamuomba Mungu, unakumbuka ni kufunga, ni kwa sababu una kansa. Baada ya hiyo kansa kuondoka, una mahusiano yako na Mungu yanakufa. Unakuwa sio mtu wa maombi tena. Mungu na atusaidie.
Amen.
Hiyo sio imani. Haleluya.
Amen.
Mungu na atusaidie. No, sina maana ni vibaya kuomba. Ina maana bila kuviona hivyo vilivyopita mbele yako, hakuna kuomba tena, hakuna mahusiano yako na Mungu tena. Oh my God.